Utafanya moja katika majambo manne. Ema la kwanza tuseme an yazula wa yakhlifahu dhidda. Sheikh al-Islam Abdulaziz ibn Abdullah ibn Baz anasema ukifika siku ile umekwenda katika ile masanduku ya matatu, sisi huku ni matatu. Ukifika pale jambo utafanya mojawapo kati ya majambo manne. La kwanza aliyotaja haya majambo manne, an yazula wa yakhlifahu dhidda, ni kuondoa na kuleta mwingine dhidi ya yule. Na tunaongea na watu wa Arusha na pengine wakasikia na watu wengine. Sasa kwa sababu special mimi naongelea hapa na mnisikie nini, basi siku ikifika siku ile, an yazula, shekhe wenu ndio anasema hivi, an yazula wa yakhlifahu dhidda, ni kuondoa na kuweka mwingine dhidi ya yule. Ndio vile mnasema sio bandika barua, anasema ema utafanya hilo, kama sio hilo, an yadhilla wa illam yazul bijumlatihi, ni kuchanganya changanya, tuondoe huyu tubakishe huyu tumweke na huyu, masanduku ya matatu. Sasa na masala kama haya, masala ya khiari ya mtu, atumwambie kumpigia nani. Kwa hiyo masanduku ya matatu, huyu abaki alikuwepo katika safu ya kwanza huko na safu hii sasa, huyu abaki, huyu tumuondoe, huyu tumweke, mchanganye changanye, sawa. Sheikh al-Islam Ibn Abdul Aziz Ibn Baz. Hilo la pili. La tatu, kama hajafanya moja katika haya mawili, la tatu, an yakhalifahu mithla, kuleta mwingine lakini mfano wa yule yule tu. Mnaweza mkafanya pia hilo, ambayo mnaona katika hawa wanapita wanakwambieni maneno mengi mengi mengi, lakini ikifika siku ile ambayo mkitaka kumpitisha basi mnamweka, mmebadilisha kweli, lakini taratibu za huyu na huyu ndio hizo hizo. Hilo la tatu. La nne katika majambo ambayo na hufanyi zaidi ya haya, ni haya tu manne, utafanya mojawapo kati ya haya. La nne, an yakhalifahu sharru minhu. Ila tumalizie tu katika jambo hili sasa, tunapoenda huko tunapokwenda sasa, amani ni kitu muhimu sana. Kila mmoja azuie mkono wake usiweze kwenda kuleta fujo, shari na mfano kama jamii ya Kiislamu, lakini tuna siasa na jamii zingine. Muislamu tunamwambia hasa kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka sana kwa sababu ukiharibu amani, haya makundi maalum yataumia na haijui hata dunia ipo. Katoto kanajua dunia iko vipi, kataumia. Wanyama wadudu hawa sisi wanajua dunia iko vipi, wataumia wanyama. Wazee hao walioinama watajua nini. Kwa hiyo makundi maalum yataumia, si wenye nguvu, wakati mwingine utakimbia. Kwa hiyo kitu kimoja muhimu sana ambacho inatakiwa mtu awe nacho katika zoezi hili, kuomba tupite kwa salama, lakini na yeye mwenyewe kujizuia nafsi yake asiweze kupata yoyote. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama namna alivyosema katika hadithi ile ambayo imeongeza moja kwa moja maneno yale ya amani kwamba awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati sala wa ma yuqbal dimaa, la kwanza kuhesabiwa katika janna, katika pepo Mwenyezi Mungu, la kwanza kuhesabiwa ni amali za mja pale katika hesabu. Njema ni swala, lakini mbovu la kwanza kuhesabiwa ni damu. Ukimkwaruza mwenzako kidogo namna hii, sijasema umuue, umemkwaruza tu kadamu kakatoka kidogo, hilo faini ndio la kwanza kabla ya mengine.
Kuhakikisha kwamba yani amani katika nchi yetu inatekelezeka, hususan wakati huu wa uchaguzi, kwa sababu kipindi hichi tunachokuja hapa sasa hivi vijana wengi sana wanahamasishwa vurugu, wanahamasishwa nani maandamano na nini, lakini uzuri nimekuta hapa, nimekuja kuswali katika msikiti huu, nimekuta jambo jema sana, na hilo jambo limenasaha kuanzia kwenye dini yetu. Dini yetu inasema kwamba assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, yani amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Sasa hilo tu kwanza ni nani kubwa sana katika kwetu sisi Waislamu, Ni sisi, yani sisi ndio wenye nani kubwa, jukumu kubwa sana la kusimamia amani. Na Sheikh umeizungumza vizuri sana, na nimeona kwamba kwa kweli kabisa watu wote kwa nasaha hizi zimeleta na tija kubwa sana. Mmekuja wakati mwafaka. Sasa hivi kuna baadhi ya misikiti, katika hiyo misikiti hiyo wamekuja masheikh kutoka Dar es Salaam, wanahubiri kuleta kuvunja amani, wanawaeleza kwamba waumini wasitoke kwenda kupiga kura, lakini nyinyi nawashukuru sana kwa hili.
Kushiriki vizuri katika uchaguzi wa mwaka 2020 ambao utaweza kutupatia viongozi walioko sahihi, wenye uwezo wa kujali maslahi ya umma ya Watanzania, pamoja na wale ambao wanahitaji mahitaji maalum, hususan wazee, vijana, kina mama wajane na mayatima na kadhalika. Hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda kupata viongozi wenye huruma, wenye unyenyekevu, ambao wanaweza kufanya maslahi haya kwa faida ya jamii nzima.
Tunapokuja kuwachagua na tayari mmeshaingia katika madaraka, mnaitwa sasa na viongozi, tunakuombeni, waliokupigieni kura ni hawa hawa waumini kama kina sisi hivi. Nyumba za ibada, Allah Allah, msizisahau sana. Sio hapa tu, pengine kwa Morombo nyumba za ibada ziko nyingi sana, na mjihimize sana tena na sana na sana, kwa sababu asilimia kubwa wanayekupigieni kura, tuseme wote tu ni watu wanatoka katika nyumba za ibada. Alkhasu sisi hapa Masjid maarufu kwa Morombo, no kama jinsi mnavyoona msikiti wetu, na unachukua watu asilimia kubwa ni wengi mno. Leo watu wanaswali katika vyuma kama hivi mnavyoona, nondo kama hizi, Angalia nyumba kama hii jinsi ilivyo, na ni nyumba ya Allah, na ndio tumemaliza tu kuswali ibada ya salatu Jumaa muda so mrefu, na hakuna mfadhili, bali mfadhili ni hawa wao ambao kwamba wanayekupigieni kura. Mfadhili ndo akina sisi, ndo tunatoa 1000 zetu, 2000 zetu, 3000 zetu, ndo tunajenga nyumba za Mwenyezi Mungu kama hivi. Kwa hiyo tunakuombeni sisi, kura zetu ni muhimu sana kwenda kuchagua viongozi, na tukiwachagua mkumbuke na nyumba za ibada.
Tunaombea mpite kwa kura za ndio kwa ushindi, tunaombea amani. Mtakapochaguliwa muweze na nyie kuendeleza ibada katika misikiti hii. Kwa hiyo mjitahidi sana, tunaomba.